Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 89 anayefahamika kwa jina la Idi Maganga amezivunja nyumba zake mbili, nyumba ambazo zinatajwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 200, kwa kueleza kwamba mtoto wake Abdalla Maganga alimfungia ndani kwa takribani wiki moja bila kumpa chakula, ikitafsiriwa kuwa ni tamaa za mirathi.
Nyumba ile mimi nikiwa na mke wangu pale pale, kabla mke wangu hajafa tulikuwa tunakaa pale. Alipokufa ndipo ikaja tabu moja, nani Abdalla, nawaambia mtoto wa kwangu Abdalla, ndipo aliponilaza chini, aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani, nimekaa wiki mzima nakula mavi. Ndio mtoto wangu wa kike na mume wake wakaja wakakuta mimi nimefungiwa ndani na Abdalla, mtoto wa kwangu Abdalla Kitasa, wakavuja wakanitoa wakanipeleka hospitali kupata matibabu, kwa sababu nilipoteza unafahamu pia. Kauliza nimekujaje mimi hapa, ndipo akanieleza haya haya anayesoma mimi hapa, ulifungiwa ndani na Abdalla. Alikuwa anataka nife mimi sio nataka, alikwisha maliza kuniua tayari.
ili
Nyumba iwe ya kwake na hawezi kuwa nyumba ya kwake.
Mzee ametumia nguvu kubwa kujenga hiyo nyumba, alafu mtoto anakuja hajatumia jasho lolote. Kwa hiyo sio sawa.
Ni ya kwake. Yani actually kama ni mtu mwingine baki ndo tunasema yeah. Lakini ni ya kwake, inabomolewa, alikuwa pale, diwani anafanyaje? Hoja ya msingi kama ni watu wanalalamika wakakae na baba yao. Baba, kwani urithi ni lazima bwana? Urithi ni lazima? Urithi ni mapenzi kati ya baba na watoto wake. Ishu ya mgogoro wa nyumba ile na ufahamu kwa muda mrefu kati ya baba na watoto wake. Washapelekana hapo ofisini kwetu kata, na mimi nishawahi kusuluhisha. Washapelekana mpaka mahakamani, polisi Central, polisi hapa. Kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana. Kwa mikono yangu hii niliwahi kufika nyumbani pale. Mzee alikuwa anakaa chumba moja kule nyuma. Kwa zaidi ya miezi 6 chumba haijawahi kusafishwa. Mimi mwenyewe nisimamia chumba kisafishwe na nguo za mzee zifuliwe. Niliwahi kufanya hiyo kazi. Watoto wake ni mashahidi wote. Nilikuwepo pale siku nzima nikisimamia. Kwa hiyo mgogoro wa familia naujua. Isipokuwa hilo kilichotokea jana kuvunja nyumba hajatushirikisha.
Upande wa watoto na ndugu wameshindwa kutoa ushirikiano kile walichodai kuwa hawako vizuri. Mimi ni Apollo Benjamin kutokea hapa katika kata ya Ngarenaro, sina la ziada.